Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Naam, baada ya muungano wa Azimio la Umoja kutoa hoja kwamba lazima kinara wa upinzani aweze kubuniwa ofisi rasmi ambapo atakuwa anahudumu kama kinara wa upinzani na vilevile naibu wake pia aweze kuwa na afisi yake ambapo atakuwa anahudumu kama naibu wa kinara wa upinzani. Naam, ni taarifa ambayo iliweza ama ni pendekezo ambayo liliweza kuungwa mkono na Rais William Ruto, na Rais William Ruto akawasilisha hoja bungeni ya kuweza kupitisha pendekezo hilo kwamba ni lazima kinara wa upinzani aweze kubuniwa afisi yake. Lakini amini usiamini, huenda mambo yakawa vitofauti. Kwa nini? Endapo kinara wa upinzani atakuwa anabuniwa afisi yake, basi ataweza kuruhusiwa kuweza kuwa na mawaziri wake. Naam, sijui mambo yatakuwa namna gani. Ni kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kuwa na afisi yake, basi itabidi muungano wa Azimio la Umoja vilevile uweze kuteua mawaziri. Na wengi wanasema kwamba huenda Rais William Ruto ameweza kukubali kwa haraka sana kwamba kinara wa upinzani Raila Odinga aweze kubuniwa afisi yake. Ni kwamba ni kama njia moja ya kuweza kumkandamiza Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo wengi hawakutarajia kwamba huenda Rais William Ruto angekubali haraka hivyo kuweza kukubali kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga aweze kubuniwa afisi yake ambapo atakuwa anahudumu kama kinara wa upinzani. Naam, lakini kwa sasa ni kwamba huenda mambo yakawa tofauti sana, kwani muungano wa Azimio la Umoja unasema kwamba endapo Raila Odinga ataweza kubuniwa afisi yake, basi itabidi awe na mawaziri wa kwake ambapo atakuwa anaunda sheria za kwake ambazo zitakuwa zinamlenga ama zinaangazia utendakazi wa rais wa taifa ambaye ni Rais William Ruto. Naam, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba muungano wa Azimio la Umoja huenda ukasema kwamba endapo Raila Amolo Odinga atakuwa na afisi yake, basi pia awe na mawaziri wake ambapo watakuwa wanamsaidia kuangalia utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Naam, niachie comment kwako pale chini, na vilevile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vilevile kama hujasubscribe make sure una subscribe, na vilevile kama huja like make sure unapiga like kwako ndani ya BAMBIKA TV 254.